Ninakuhitajinaninahuzuni. I need you and I'm sad.
YESU KRISTO NDIYE MOKOZI. Andiko letu linatoka katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 5. Marko sura ya 5, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea kidogo. Biblia inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena. Usisahau hiyo, nairudia. Wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena. Hata kwa minyororo. Mstari wa 4, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuvivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyeweza, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Sema asante Yesu. Narudia mstari wa 4. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikatakata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mstari wa 6. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Tuombe. Litukuzwe jina lako Mungu wetu uliye hai, uliye mfalme wa wafalme, uliye Bwana wa uzima, mtawala wa milele. Baba, neno hili likafanyike nguvu, uweza na ushujaa na mamlaka kwake asikiaye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, amen. Andiko letu la pili linapatikana kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Sema amen.
Amen.
Maneno haya matakatifu ambayo Roho Mtakatifu ameyakusudia tuyapate ni maneno ya ukombozi ambayo yanatuonyesha waziwazi ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Tunasoma habari ya mtu mmoja Mgerasi. Mtu huyu Biblia inasema alikuwa ni mtu ambaye ana pepo amekaa kichwani mwake. Pepo ambao walikaa kwenye maisha ya mtu huyu. Walimtesa mtu huyu, sio yeye peke yake walimtesa, bali walimtesa mpaka ndugu zake, mama yake na wajomba na ndugu zake, hata watu ambao walikuwa wanamwazia mema mtu huyu. Tunaweza tukajiuliza maneno haya anayatoa wapi? Biblia inasema mtu huyu alikuwa anaishi milimani akipiga makelele na kujikatakata kwa mawe. Biblia inasema wako watu ambao walimfunga kwa kamba akazikata. Biblia isemi kamba peke yake, Biblia inasema watu hawa mbali na kamba au minyororo walijaribu kumfunga hata kwa pingu. Biblia inasema aliweza kuzikatakata pingu zile. Kwa hiyo maana yake ni nini? Inaonyesha ya kwamba mbali ya kwamba alikaa milimani akipiga kelele, mbali ya kwamba alikaa makaburini akipiga makelele na kujikatakata kwa mawe, wako watu ambao walimwazia mema walio wapendwa wake, ambao kwa upendo wao waliokuwa nao walijaribu kumsaidia mtu huyu, ilishindikana. Habari hii ukiwa unaisoma ni rahisi kupita kawaida, lakini geuka wewe uwe mama wa mtoto wako ambaye ulitarajia kwamba atakufaa katika maisha yako, halafu ghafla mtoto kabadilika kawa chizi. Tena sio chizi peke yake, Biblia inasema aende akaishi milimani na makaburini. Kwa habari hii tunapokuwa tunaisoma ni kama vile tunapita kama gazeti fulani, lakini isome kama mama, isome kama kaka, isome kama shangazi mwenye moyo mwema, alafu ichukue irudishe kwenye familia yako ya kwamba una ndugu yako au mtoto wako sasa ndiye Mgerasi. Ni wazi ya kwamba maumivu yake ni makali, na tunaposoma habari inasema alikuwa milimani. Maana yake ndugu zake walikuwa wameshafika sehemu ambayo wamesaidia, wamepambana, wameinua mikono, wamesema hapa sasa basi. Unapoenda barabarani ukakutana na mtu ambaye kachanganyikiwa, yuko amekaa uchi au anakula majararani, haimaanishi mtu huyu alijizaa mwenyewe. Maana yake ndugu zake wapo na wengine wako maeneo hayo, wanamshuhudia, wanamuona ndugu fulani, ndugu yao akachanganyikiwa. Walipojaribu kupambana naye kusaidia juu ya maisha yake akashindikana. Wakasema atasumbua na aibu hii tutaiweka wapi? Wakamuweka kwenye gari kwa lazima, wakampeleka mji wa mbali, mkoa mwingine, wakamtupa hapo mjini. Kibinadamu tunaweza tukawaona kama vile hawana akili, lakini Biblia inasema ya kwamba akili za mwanadamu huwa zina tabia ya kufika mwisho. Wao Binadamu walijaribu uwezo wao wote, ukafika wapi? Mwisho. Na Biblia inasema mwanadamu anaposubiri taraja alilokuwa amelitarajia linapokosa muda mrefu, moyo wa mwanadamu utafuta taraja lake mwenyewe. Sasa moyo wa mwanadamu unaweza ukatafuta taraja ambalo si sahihi. Kwa hilo neno si sahihi linamaanisha ya kwamba hapa mtu amechoka. Biblia inasema Yesu alipokuwa chomboni, akashuka chomboni, akafika katika eneo la Wagerasi, ambako mtu huyu aliyeshindikana kwa pingu, mtu huyu aliyeshindikana kwa watu wenye nguvu, mtu huyu aliyeshindikana kwa minyororo, Biblia inasema alipomuona Yesu, mtu huyu akaja haraka sana kwa Yesu akamwambia, na kuomba usinitese. Ni nani anayesema na anamwambia Yesu usinitese? Maana yake yule shetani ambaye alishindikana kwa ndugu zake, yule shetani aliyeshindikana kwa shangazi, yule shetani aliyeshindikana kwa ndugu zake, yule shetani aliyeshindikana kwa pingu, yule shetani aliyeshindikana kwa mnyororo, alipomwona Yesu akajua ya kwamba huu ni utawala, huu ni utawala. Alipomwona Yesu akajua hii ni mamlaka. Alipomwona Yesu akajua huu ni ukombozi. Huyo shetani yeye mwenyewe akakubali, akaja kwa Yesu, anaomba asimtese, anaomba asimtese, anaomba asimtese, anaomba asimtese. Maana yake popote ambapo Yesu yupo, shetani yoyote aliyoko hapo lazima ateseke. Shetani anatambua ya kwamba popote alipo Yesu, shetani lazima ateseke. Pigie Yesu makofi ya shangwe kabisa. Shetani aliyeshindikana alipoona Yesu akaamua ya kwamba hahitaji pingu tena. Alipomwona Yesu akasema tena hahitaji watu wenye nguvu. Alipomwona Yesu aliamua ya kwamba hahitaji minyororo tena, bali anakubali mwenyewe kuondoka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Yesu ni ukombozi. Yesu ni mkombozi. Yesu ni mkombozi. Yesu ni mkombozi. Shetani aliyegoma, shetani aliyeshindikana na miaka mingi, uchizi ulioshindikana miaka mingi, Biblia inasema kule kuchanganyikiwa kulipomwona Yesu hakukubaki tena. Kule kuchanganyikiwa kulipomwona Mwokozi kuliyakubali. Kule kuchanganyikiwa, yale magonjwa yalipomwona Yesu yalisali amri, yale mateso yalipomwona Yesu yakasali amri, hayataki tena kukaa ndani yake, hayataki tena kukaa ndani ya Mgerasi. Ukimpata Yesu, ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata vyote. Maana hata sisi bila huyu Yesu tusingekuwepo, tungekuwa walevi, tungekuwa makaburini, tungekuwa milimani, tungekuwa tumeharibika. Lakini Yesu, mateso yetu sisi yalipomwona Yesu yalikubali, yalipomwona Yesu yalituachia. Zile sigara zilipomwona Yesu zikakubali, zile pombe zilipomwona Yesu zikakubali. Piga Yesu makofi ya shangwe. Unaweza ukajiuliza swali, bila Yesu Mwokozi, bila Yesu Mwokozi, maisha yako yangekuwa wapi? Alafu anatoka wapi mtu wa kuja kukushauri anakuambia kwamba Yesu sio Mwokozi? Amechanganyikiwa, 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 amechanganyikiwa huyo mtu, amechanganyikiwa, amechanganyikiwa.
Kwa sababu ukiangalia historia ya maisha binafsi ya mtu ambaye sasa yuko kanisani ana miaka mingi, mnyang'anye hiyo miaka ya wokovu, sasa hivi angekuwa wapi? Huenda angeshaoza muda mrefu, angeshaoza muda mrefu, angeshaoza muda mrefu. Lakini nguvu ya Mwokozi, Biblia inasema, tumesoma Biblia inasema Isaya 9:6, anatoka wapi mtu akusema Yesu Mwokozi? Na ujasiri ukautoa wapi? Isaya 9:6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa ramanto sheteria. Nimepewa mimi Tugume, nimepewa mtoto, nimepewa, hajapewa ibilisi, nimepewa mimi. Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, katosha teria da santo, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Tulikosa watu wa kutushauri, tulikosa watu wema wa kutushauri. Hata anayekuja anayekushauri asubuhi ndiye anayekoroga jioni. Anayekushauri kwa ajili ya biashara yako ndiye mwenye kukupiga chuma urete. Tukakosa washauri, tukawa tumepotea sana. Lakini Biblia inasema tuliyepewa anaitwa Mshauri wa Ajabu, Robosheto Riamato Yakoto Shataya. Tuliyepewa anaitwa Mshauri wa Ajabu. Kwa hata kama watu wakiacha kutushauri, tunaye anatosha Yesu kutushauri. Tunaye anatosha Yesu kutushauri. Tunaye anatosha Yesu kutushauri. Watu wacha kutushauri. Walitushauri miaka mingi na wakatupoteza. Wengine wakatushauri wakatunywesha pombe, wengine wakashauri wakatuvutisha bangi. Aliposhuka mwanaume, mtoto mwanaume ambaye uweza wa kifalme uko begani mwake, akatushauri. Sasa tumemwelewa. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Kama unaelewa, pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Come on. Biblia inasema na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Yesu sio Mungu, Yesu ni Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Mtajua wenyewe, mtajua wenyewe. Yesu ni Mungu, Yesu sio Mungu au ni nabii. Mtajua wenyewe, kana maswali yenu. Biblia inasema na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Come on. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu, Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Come on. Unanishaurije ya kwamba Yesu Mwokozi? Mimi mwenyewe kwanza hapa ninao ushuhuda ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Mimi mwenyewe ni ushuhuda, mimi mwenyewe ni ushuhuda ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi. Sema amen. Hakuna ambalo lisilowezekana kwake, linalowashinda wanadamu yeye analichakata. Yanayoshindikana kwa madaktari yeye anayachakata. Yanayoshindikana kwa wasomi yeye anayachakata. Yanayoshindikana kwa wenye hekima yeye anayachakata, kwa sababu anaitwa Mungu mwenye nguvu. Come on. Tuna Mungu mwenye nguvu. Tuna Mungu mwenye nguvu. Come on. Tuna Mungu mwenye nguvu. Linaloshindikana ni lipi kwake? Rabato shataya. Wakati anaenda kuzaliwa, yule malaika Gabrieli anamwambia Mariamu, Mariamu anajiuliza maswali, anamwambia mambo haya yatakuwaje? Malaika Gabrieli akamwambia haya yatawezekana Roho wa Bwana atakapokujulia, maana kwa Mungu wetu hakuna kisichowezekana. Hata leo wasomi wanajiuliza maswali, iliwezekanaje bikira kupata mimba? Wanahangaika Wanahangaika hata leo hawajapata majibu. Walichoishia sasa, wanabishana kwenye miazara, wanatengeneza miazara, Mungu hazai, wanatengeneza miazara, inawezekanaje bikira kuzaa? Na mimi nawajibu, nawaambia hamtapata majibu kwa sababu akili za Bwana hazichunguziki. Kama mnataka kujua, aliyekuwa anaumwa kansa alipona kansa, aliyekuwa anaumwa ukimwi alipona ukimwi, aliyekuwa amerogwa uchawi umeondoka, aliyekuwa kiwete alitembea, aliyekuwa kiziwi alisikia, aliyekuwa kipofu aliona. Kajadili hayo, maana daktari aliyesema mishipa ya macho imekatika imeungwa na nani? Yasiyowezekana yanawezekana, yasiyowezekana yanawezekana kwa Mungu wetu. Kwenu hayawezekani, maana Mungu wako inawezekana ni mti, ni sanamu, lakini kwetu anaitwa mfalme wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Rapa karia, simama juu tuombe, simama juu tuombe, maana Bwana ametupa Mungu, ametupa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Bwana wa uzima, Baba wa milele. Tumepewa mtoto mwanaume, yasiyowezekana. Yakarama rindorobo rakarama rikoshakaya randorobo rakarama ritoshakaya randandaramako ritoshakoria rindorobosha randoramako rindorobosha rakayama ramandorobo wamandarama indoroboko ikoroboko wekabiti ramandoroboko ritoshakaya randoroboko wekabiti ritoshaka ritokorobo ramandorobo rakayaka randandarama rindoroboko ritoshakaya randoroboko rindoroboko yakoria rikorobia rikorobia, litukuzwe jina lako, litukuzwe jina lako Bwana, Bwana, Bwana. Yakara, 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 litukuzwe randa yakara ya yakara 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 oh ra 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 oh ra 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 oh ah ra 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 raka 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 ra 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 rako ro ro ra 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 raka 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 rama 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 ro e ah Ishoko rikoya rikoya ah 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 Yesu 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 riko riko ra ah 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 aya raka ye suko siko so so sa saka ra ya ra ya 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 yoko riko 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 ritosha ritosha ya yaka yaka ya riaka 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 rindo rako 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 ritosha rando rama rama ro ka sa ta ra ka ri ta ka ra pise ra ru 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 sha ara Yesu matosi riko ritesa ritosek ritosa ritosikia ritosikia ah e e ah ye sa sa so ko ri te she ra sa ra sho ri ka e sa ra a she ra ka ra ma to shi ke ra pe se a rumo saka re su riko shaka she ri she ri a se ra ma tuse ratushe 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 ko ridoshe taya ritoshateria ritosheperia ritosheteria randoria ma randora bashia rinoro mokoria ritoshatoria ritokuria dosa ritoshataria Ritosha koriama ropo sheteriama ropo koria dasa ranto shatoria ranto shakoriama ranonia masa rito shokoria ranto chikora rando robo shaya rando ramatosia rando ramakoria rando ramaneria ramandoria base rando ramaya oriko rama rando rama ando rama koria rando ramadesia rando robo shataya rando rama koriama rindo robo shaya rito shakanda rama rando robo shaya andonda rama robo rindo robo koria dasa rindo robo koria dase rikorinda chaka rindo robo sheteria riko romo ndorobo rito robo sheteria rindo robo kote saka rindo robo sheteria rakondo robo sha rindo robo koria nando ramando robo sha ramando robo koria rito robo sheteria da rando ramando roboko rito saka ndarama ikorobo sheteria rito robo shataya yako ramando roboko. Bwana wa majeshi, tunalitia jina lako Bwana wa uweza, mtawala wa milele, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Ikoramaka ikoramako ritorobosha ritoshakanda rindorobosha rakandarama rakoriabasha ritosakaya radaramako. Baba wa utukufu, rindoroboko, Bwana wa uweza, hakuna jambo, hakuna jambo lisilowezekana, hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana wa uzima, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu mwenye nguvu, hakuna jambo lisilowezekana kwa mtawala wa milele, hakuna jambo lisilowezekana kwa huyu Yesu, hakuna jambo, hakuna jambo, hakuna jambo. Ukaramako yule Mgerasi akainuka tena, akarabako aliyeshindikana akapona tena, aliyekuwa chizi akawa mzima, aliyekata fimbo rakarabako akandarabako, aliyekata pingu akainuka tena, aliyekata pingu akainuka tena, akawa mzima, akawa mzima, akawa mzima. Hata yaliyofungwa yatakuwa mazima, yatainuka tena. Hayo magonjwa yatakimbia, hayo mateso yatakimbia, maana shetani alikubali akamwambia Yesu, naomba usinitese, naomba usinitese. Mahali popote alipo Yesu, shetani wa kuzimu anateseka, anateseka, anateseka. Nasi leo tunatuma mateso kwao waliokutesa, tunatuma mateso kwao waliokutesa. Rakara rikorobo, wanateseka, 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 wanateseka. Wakamwambia, tunaomba usitutese, usitutese, tunatuma mateso, tunatuma mateso. Rakaria rindoroboko kwenye hizo madhabahu za uchawi, kwenye mizimu, tunatuma mateso, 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 mateso.